Jamani, Bwana Yesu asifiwe. Poleni na matatizo yaliyotupata. Wakati huu napenda kumkaribisha mchungaji aje kutufundisha neno la faraja. Karibu mchungaji.
Asante sana. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ndugu zangu wapendwa, poleni kwanza na msiba huu ambao uliotukuta. Kwanza kabisa imekuwa ni pengo kwetu sisi pamoja na ni pengo katika wanandugu. Kwa kweli poleni sana wafiwa, poleni sana majirani. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amina.
Sawa, tutakwenda kuangalia neno la faraja ambalo litakayotupa faraja katika kipindi hichi kigumu ambacho sisi sote tupo katika majonzi makubwa. Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi tutakwenda kuangalia Kitabu cha Ayubu, maneno yetu mazuri yanapatikana katika kitabu cha Ayubu sura ile ya 14 kuanzia mstari ule wa kwanza mpaka wa 4. Tutasoma maneno kwa ajili ya faraja. Mwanadamu aliyezaliwa na mwanamke, siku zake za kuishi si nyingi, naye hujaa taabu. Yeye huchanua kama vile ua, kisha hukatwa, hukimbia kama kivuli, wala hakai kamwe. Nawe je, wafumbua macho yako kumwangalia mtu kama yeye, na kuniitia katika hukumu pamoja nawe? Bwana Yesu asifiwe sana.
Amen.
Basi wapendwa, neno hili la faraja, ndugu zangu wafiwa na majirani wenye moyo safi kama huu, mmekusanyika na kutiana moyo. Bwana wabariki sana.
Amen.
Wapendwa, inauma sana, sisi sote hapa tunaumia. Basi tutakwenda kuomba kwa ajili ya kumshukuru Mungu kwa maneno machache haya ambayo ametujalia kuyasikiliza katika kipindi hiki kigumu. Tutaomba. Asante Baba mtakatifu, mtakatifu, mfalme wa amani.
Mama, mama, mama.
Bwana Mark, unajisikiaje?
Naendelea vizuri dokta.
Ah, okay. Vizuri. Kuna ndugu zako hapo wamekuja kuona, mimi ngoja niwastue, maana naona wamekuja na chakula. Jitahidi ule, maana kuna dawa unatakiwa kumeza. Kwa hiyo jitahidi ule ili uweze kupata nguvu ya kumeza dawa. Sawa?
Sawa.
Ah, okay, ngoja niwaite.
Mwanangu Mara, unaendeleaje?
Naendelea vizuri mama.
Chakula tumekuletea ule.
Sina hamu ya kula mama.
Baba ule hata kidogo mwanangu.
Mama, haya, ngoja nijitahidi.
Amka mwanangu, taratibu.
Tunakuacha, tutakuja kukuona baadaye.
Ah, sawa mama.
Jitahidi sana ule kwa sababu dawa unazomeza ni kali.
Sawa.
Baba, tukirudi tukuletee nini?
Nileteni nguo za kubadilisha.
Sasa shoga yangu, kwa haya matatizo anayopitia, mimi nakushauri nenda kwa mganga.
Kwa mganga?
Ndiyo.
Unahisi nikienda kwa mganga matatizo yangu atafanikiwa kweli?
Ndiyo.
Sawa, nitadili na babangu sababu najua ndio chanzo.
Sawa rafiki yangu, utafanikiwa.
Nimeshakufikisha nyumbani, acha mimi niende nyumbani. Sio tena majukumu.
Sawa shoga yangu, asante kwa kunishindikiza.
Poa mami, bye.
Odi. Odi.
Karibu.
Asante.
Karibuni. Karibu.
Asante.
Sio.
Marahaba, kwema.
Karibuni.
Asante.
Karibuni ndani.
Asante.
Karibuni tu.
Haya, asante.
Karibuni.
Sasa baba,
Naam mama.
hivi unavyotuona tumetoka hospitali. Mwenzio karuhusiwa. Nilikuwa nakuomba ukae naye kwanza, abaki hapa apumzike.
Karibu sana ndugu yangu.
Asante.
Jisikie kama uko nyumbani. Kwa wote hamna shida ndugu yangu.
Nashukuru. Asante sana. Shukuru sana.
Kuwa huru kabisa.
Asante.
Nyumbani kuna msiba, mama yake kafariki.